Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Khudh Aqidatak, na leo tuko katika mlango unasema anwau shirki lakbar, namna ya shirki kubwa. Shirki kubwa ziko namna nyingi, kwa hiyo tunataja namna zake hapa. Anasema anwau shirki lakbar. Sual alawal, anasema hal nastaghithu bil amwati au alghaibin, je, tuombe msaada kwa maiti au viumbe ambao visivyoonekana? Yani viumbe ambao vipo lakini havionekani, tuombe msaada kwa hao? Aljawabu anasema la nastaghithu bihim, tusiombe msaada kwa wao, kwa hao maiti wala viumbe wasioonekana. Qala Allahu taala, amesema Allah taala, walladhina yad'una min duni llahi, na wale watu ambao wanawaomba wasiokuwa Allah, yani vitu vingine ambavyo visivyokuwa Allah wanaviomba wao. La yakhluquna shay'an, hivyo vinavyoombwa haviumbi kitu chochote. Wahum, na wao wenyewe, yukhlaquna, wanaumbwa. Tena anasema amwatun, tena hao ni maiti, ghairu ahyain, hawapo hai. Wama yashuruna ayyana yubathun, na wala hawajui hawahisi wakati gani watafufuliwa. Surat Nahl hiyo 20 mpaka 21. Pia anasema Allah, in tastaghithuna istastaghithuna rabbakum, wakati ule mlipomtaka msaada Mola wenu, fastajaba lakum, Allah akakujibuni. Al-Anfal aya 9. Kwa istighathu ni ibada ya kumtaka Allah msaada, haitojuzu kumtaka msaada mwingine yoyote akiwa hai akiwa maiti, na akiwa hai akiwa ghaibu haonekani, au maiti au mtu amekufa, na wala aliokuwa hai ambaye yupo, kama jambo ambalo silo linalowezekana kwake yeye, basi hayafai kumwomba isipokuwa Allah tabaraka wa taala, isipokuwa jambo ambalo yeye kama binadamu anaweza kulifanya kukusaidia, ambao hailazimiki lazima alifanya Allah, unaweza kutaka msaada kwake yeye. Kwa anasema la nastaghithu bihim, hatusitake msaada kwa hao waliokuwa hai wala waliokuwa maiti wala waliokuwa ghaibin, ambao hawaonekani, viumbe hawaonekani, mfano wa majini na wengine ambao hawaonekana. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, walladhina yad'una min duni llahi, na wale ambao wanaoabudu wanawaomba kinyume cha Allah, la yakhluquna shay'an, hawaumbi chochote hao, wahum yukhlaqun, na wenyewe wanaumbwa. Kwa hiyo wao wanawaomba wasaidie nini? Wanaotaka msaada wao wawasaidie kwa kitu gani? Na wakati hawana uwezo wote, wao wenyewe wameumbwa tu. Tena amwatun ghairu ahyai, wamekufa maiti, hawapo hai. Wama yashuruna ayyana yubathuna, na wala hawajui wakati gani watafufuliwa, kwa sababu wao wenyewe hawana ujuzi wa kujua kitu chochote, hawawezi kujizuilia madhara wala hawawezi kujipa manufaa yoyote. Wewe unawataka msaada wao wakusaidie nini? Kwa hiyo wale ambao wanawaabudu hao, basi hao wajue kwamba la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna, hawaumbi kitu chochote na wao wenyewe wameumbwa. Amwatun ghairu ahyai, tena wamekufa, sio hawapo hai. Wama yashuruna ayyana yubathun, na wala hawahisi hawatambui wakati gani watafufuliwa. Na kumbukeni, istastaghithuna rabbakum, wakati mliokuwa mnamtaka msaada Mola wenu, fastajaba lakum, yeye akakuitikieni akakupeni kile mlichokuwa mnamuomba. Al-Anfal. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya hayyu ya qayyum, ewe uliyekuwa hai, ewe mwenye kusimamia mambo, birahmatika astaghith, kwa rehma zako wewe ndio naomba msaada mimi unisaidie. Hadithin hasan rawahu Tirmidhi, amesimulia Imam Tirmidhi. Kwa hiyo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba, anafanya istighathi, kutaka msaada wa kusaidiwa kwa Allah mwenyewe, ndo akanamuita ya hayyu ya qayyum, ewe ambaye ulikuwa hai, al-qayyum, mwenye kusimamia mambo yote.
Birahmatika, kwa rehma zako wewe, astaghithu, mimi naomba msaada. Haijuzu kuomba msaada viumbe waliokuwa maiti wala waliokuwa hai ambao hawaonekani, haifai, haitojuzu. Hii darsa yetu ya awali katika anwaa shirki, shirki ya kwanza ni istighatha hii, na tutakuja kusoma katika darsa inayofuata mambo ya isti'ana. Hii istighatha na isti'ana zinafanana karibu maana yake, lakini ziko tofauti. Istighatha ni kuomba msaada usaidiwe, kama mfano kuletewa mvua na nini, na isti'ana maana yake unaomba msaada usaidiwe kutatuliwa tatizo ambalo lipo. Hadha, lakini inshallah tutakuja kufahamu tutapokuja kusoma katika darsa ya mbele. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.